Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wake zetu sasa hivi hatulali sawasawa, baridi kama hii wanajimu kisimani. Tutafanyaje sasa? Sisi tunakutegemea wewe utukomboe ili nini tupate nafasi ya kuzungumza vizuri. Leo maji tunapimiana kwenye sado moja kuoga watu wawili. Mkuu, kijiji hiki sisi tuna maendeleo mazuri tu, lakini na serikali kutusaidia kidogo kidogo sana. Pili, kilio cha maji ikichukue kwa makini kabisa kwamba sisi tuna shida. Hivi hapa wake zetu sasa hivi wanauma viuno basikeli wanakwenda huko mbali mbali huko, maana mimi siwezi kwenda kisimani.
Kutokana na utangulizi aliyetoa mheshimiwa diwani, hata kama leo utazindua, hata kama atakuja waziri wa maji akazindua, maanake sitakuwa mradi umezinduliwa kutoka kwa yeye na maji yametoka. Itakuwa ile kero ipo au bado inaendelea? Kwa hiyo mimi nikuombe mkuu wa wilaya, malalamiko yetu kwa ujumla pamoja na wawakilishi wetu ambao wanakuja kwenye ngazi ya juu kwa kufuatilia hoja hii, naomba pachukuliwe hatua ya makusudi ili tuone sisi tunapata ufanisi kama watu wengine wanavyoishi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili nianze kwa kukiri kwamba kijiji cha Makitikiti na Ndomondo wana changamoto ya huduma ya maji, ambapo zile polytank zitakaa 4 zenye ujazo wa lita 10,000 kila moja, kwa maana wana storage ya lita 40,000 kwenye kijiji hiki vyote viwili, na mkandarasi alikuwa ameshakamilisha mpaka tunafanya hiyo testing, kulaza bomba kilomita 18, kujenga huo msingi na kusupply hizo polytank na kuunga mpaka kwenye vituo. Baada ya kukamilika kwa majaribio, kwa sababu ili tufanye majaribio maana yake tulitakiwa tusukume maji, na kwenye huu mradi mkandarasi tulikuwa tumemtaka atuletee zile mita za malipo kabla, zile prepaid mita, ili tusiendelee kutengeneza yale madeni ambayo mwisho wa siku yanakuwa ni changamoto kwenye ulipaji. Kwa hiyo mpaka tunakamilisha ile tarehe mwezi wa pili Februari tarehe 29 alikuwa bado anatafuta hizo prepaid mita, na zikawa ni changamoto kweli kuzipata, lakini kwa kusamini kwamba mradi umeshakamilika na wananchi wanahitaji kupata huduma, tukamwelekeza mkandarasi kama hizo mita zimekuwa ni changamoto, atuletee mita za kawaida ambapo tutafunga bulk mita. Tutaongea na watu wa MANAWASA watakuwa wanasoma bulk mita. Zitakapokuja hizo prepaid mita, tutaziondoa hizi mita, tufunge zile mita ambazo watakuwa wananunua zile credit wanatumia maji. Kumekuwa na changamoto na kweli hilo akalitekeleza, akawa ametufungia hizo mita za kawaida kwenye vituo vyote 10. Tuna vituo 4 kwenye taasisi kwa maana ya shule msingi 2, zahanati na sekondari, lakini tuna vituo 6 ambavyo ni vya public. Akawa amezifunga zote hizo za kawaida. Tukawa tumemuunganisha na watu wa MANAWASA kwa maana aweze kupata yule supplier ambaye wao aliwaletea hizo mita ambazo wamezifunga kwenye miradi mingine, ili zije zicomply au ziendane na ule mfumo wao, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio bili tunalipa kwao. Baada ya kuwasiliana, wakampata huyo supplier alikuwa yuko Iringa. Mkandarasi akafanya mazungumzo naye huyo supplier, lakini mwisho wa siku walikuja wakashindana kusupply zile mita. Kwa maana hiyo ilikuwa maana yake tunaongelea mwezi Machi, mwezi wa tatu, tukiwa katika majadiliano ya nini tufanye ili sasa mradi tumeshakamilisha kufanya majaribio na maji yanafika mahali yote ya sehemu zote. Tayari tulikuwa tumeshapata barua kutoka MANAWASA, mamlaka ya maji, ambayo imekuja tarehe 2 mwezi wa pili kwamba tumesitishwa huduma kwenye miradi yetu yote yenye nature hii ambayo tunachukua kwa maji kutoka kwao kwa sababu ya changamoto za bili au za madeni ya maji. Kwa hiyo baada ya kupokea hiyo sasa hiyo barua kutoka MANAWASA, maana yake baada ya wiki 2 wao walifunga, wakawa wamefunga ile huduma. Na baada ya kufunga ile huduma, lakini pia tulikuwa ile chombo
Rais Samia ana dhamira ya dhati kabisa ya kumtua mama ndoo kichwani.
Lakini nyie tangu mwezi wa pili mradi umekamilika wa maji wa shilingi milioni 400, si ndio? Lakini maji hayatoki kwa kisingizio kwamba mita hizi au dira za kulipa kabla matumizi hazijafika. Hii haikubaliki na natoa maelekezo hapa. Haiwezekani kwa kuwa watumiaji maji hawa vyombo vimeunganishwa, lakini chombo kingine ambacho kilikuwa kina deni zaidi ya shilingi milioni 38 ambayo kimehusisha mpaka eneo kijiji hichi cha Ndomondo na Makitikiti na mradi wenu wa shilingi milioni 400 Rais Samia ameleta, alafu mpaka leo hampati maji. Haikubaliki hii. Natoa maelekezo kwa MANAWASA na RUWASA, kabla sijaja hizo mita za prepaid, sijui hawa watu wekeni pale bulk mita, hiyo mita, hawa watu wapate maji haraka. Zikiletwa hizo mita za kulipa kabla, mtawafungia. Lakini sasa hivi haraka, ndani ya siku 7 nataka maji yatoke hapa. Kwa hiyo na nyie wananchi sasa, pamoja na maji kwamba maji mradi umekamilika, maji yataletwa huku, mkienda kwenye virura mlipe, na wale ambao watapewa kazi ya kusimamia kuchukua fedha hizo, mkiletwa bili mwisho wa mwezi, bili ile ikalipwa kwa wakati. Isipolipwa kwa wakati, natoa maelekezo vile vile kwa hawa MANAWASA, wasipolipa hawa kwa wakati, njooni mkate maji. Lazima hizi msumeno ukate kote, maji yatafunguliwa, lakini ikija bili mlipe kwa nini? Kwa wakati. Wakati tunasubiri hizo nini prepaid mita. MANAWASA tumeelewana? RUWASA tumeelewana? Nataka hapa ndani mniambie ndani ya siku 7 maji yatoke hapa. Chama na wenyewe utaniambia bana tayari. Tumeelewana? Mwenyekiti wa kijiji tumeelewana? Diwani tumeelewana?
Ndio.
Kuna hoja hapo?
Hamna hoja.
Wananchi kuna hoja? Tumeelewana? Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.